Haleluya. Mwana wa Mungu nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake ambayo ametupatia kwamba siku ya leo tuweze kuwa pamoja katika neno la Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa neema hiyo. Kwa majina yangu naitwa Elisha Jafari, ni mtumishi wa Mungu na mwalimu wa neno la Mungu. Tunamshukuru Yesu kwa neema hii, utakuwa nami katika neno hili. Bila kupoteza muda, naomba niweze kumshukuru Mungu ili tuweze kuanza somo letu. Mtakatifu, mtakatifu, uketie mahali palipoinuka, asante kwa ajili ya wasaa huu ambapo Bwana tunakwenda kulisikia neno lako. E Bwana, tazama mtumishi wako huyu, mwana wa Mungu, binti, kaka, dada, mama pamoja na baba huyu wametega masikio yao ili wapate kukusikiliza wewe unasema nini kupitia mimi mtumwa wako majira haya. Nakusihi Bwana uweze kujitukuza katikati yetu, ni katika jina lako Yesu Kristo, amen. Amen. Mwana wa Mungu, naomba tukajifunze kwa uchache, lakini katika hali ya uhalisia, ili kile ambacho Mungu amekukusudia uweze kukipokea ukipokee. Somo letu ni je, udhaifu? Je, udhaifu? Udhaifu ni nini? Udhaifu ni hali ya kutokuweza kufanya jambo fulani ambayo hutokana na sababu kadha wa kadha. Jambo fulani ulipaswa uwe na uwezo nalo, lakini unashindwa kulifanya kutokana na hali ambayo inakwenda kinyume na vile ulipaswa kutenda. Sasa somo letu linatujia likisema, je, udhaifu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi watu huwa ni wepesi sana wa kuzungumzia yale mambo ambayo wana uwezo nayo. I mean, people can explain about their strongness rather than their weaknesses. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo mwanadamu huwa ana uwezo sana wa kuelezea ule uwezo wa jambo alionalo. Namaanisha kwamba walio wengi huwa ni sio wepesi wa kueleza juu ya udhaifu walionao. Hata wewe mwana wa Mungu hapo, sijui ni kwa kiasi gani ambacho una uwezo wa kuelezea ule udhaifu wako. Mungu atusaidie sana. Lakini somo letu la leo linatujia likisema, je, unao udhaifu? Bwana Yesu asifiwe. Kama vile ambavyo watu wengi hawako tayari kuelezea udhaifu walionao, bali hupenda kuelezea ule uwezo walionao katika jambo fulani au nguvu walionayo katika jambo fulani. Lakini nataka kukwambia neno moja sahihi na wakati huu ya kwamba katika maisha yako unayoyaishi ni vizuri sana kuweza kuelewa ni mahali gani ambapo wewe ni dhaifu. Haleluya. Lakini udhaifu wako hata ujapouelewa isiwe ni sababu ya kukuwekea mipaka ya wewe kuweza kufika hatua fulani. Ni kweli umegundua udhaifu wako ni huu, lakini isiwe ni sababu ya wewe kushindwa kumtumikia Mungu kwa sababu ya udhaifu ule. Neno la Mungu linasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nira yangu ni laini. Bwana sifiwe. Huyu ni Kristo Yesu anasema kwa jinsi gani ambavyo yeye anaweza kufanya nini? Kuipokea mizigo. Sasa ukiwa na udhaifu, ule udhaifu usiutazame kwa jinsi ile. Hapana, isipokuwa unapaswa kumtazama huyo awezee kuutoa udhaifu.